Nipo na shabiki wa Yanga hapa. Mambo vipi? Dodoma Jiji wakicheza na Simba au Azam, kwa nini mechi huwa inakuwa ngumu sana?
Kipanya33.
Dodoma Jiji wewe angalia akikutana na Simba au akikutana na Azam, uone mziki wako unavyotokea.
Wakikutana na nyinyi Yanga, mchezo unakuwa rahisi sana. Kuna siri gani?
Dodoma Jiji sisi kila tunapokutana naye, na ukiangalia katika head to head kwamba sisi tunaongoza kushinda mechi takribani 9 mfululizo, wao mpata sare moja, hawajashinda hata mechi. Kwa hiyo nilijua mechi hii ni lazima tutashinda. Na
Unataka kuniambia mkikutana na Dodoma Jiji mnakuwa na asilimia 100 ya kupata pointi 3 na ni moja ya timu yenu ya kuvuna alama?
ukweli huweka mtu huru kabisa kwamba na sababu hizo nilizokueleza, lakini sababu nyingine kwamba kwa nini tutashinda. Unajua sasa hivi kwamba unajua kuna kitu kimoja kwamba kila timu kubwa inakuwa na mtu wake wa karibu. Kwa sasa hivi sisi Yanga mtu wake wa karibu aliobaki ni Dodoma Jiji.
Umepigaje hapo?
Kwa hivyo bila kupepesa macho, mechi ya Yanga na Dodoma Jiji kulikuwa na mazingira.
Mazingira yaliyokuwepo kwamba unajua kizuri kula ndugu yako sawa, na unajua kabisa ndugu mwandishi kwamba kuna yule kiongozi wa timu ya Dodoma Jiji ni mwanachama na shabiki wa Yanga kindakindaki, au ni mtu gani ana wadhifa gani ndani ya Yanga. Kwa hiyo sasa ukilinganisha na hivyo vitu, ukiangalia na sisi Yanga tunataka matokeo, tuongoze ligi, unaona kabisa kwamba hii mechi ilikuwa ni lazima tushinde. Tumeshinda na tumefurahi.
GB 64 Singida Black Star wamekosa milioni 100.
Hawa wanaoleta udhamini wa ajabu ajabu, mara wanaidhamini ligi, mara sio wanataka kudhamini nini, mara matokeo yake ndo kama hivi. Mechi imekuwa ngumu, yani ugomvi, watu wanapasuana, watu wanafanya mechi, yani kila mechi inakuwa ni do or die.
Mzee Magoma, katika mzunguko wa kwanza wa ligi kando na Yanga, ni timu gani ulitegemea ingemzuia Simba idondoshe alama?
Na Singida.
Simba ingefungwa,
Ukifungwa ndio mechi. Gongowazi kapita.
Simba ingedraw.
Draw Gongowazi kapita.